Watu wengi hutumia karoti kama kiungo au cha kwenye mboga, au wengine wanatumia tu kuitafuna bila kujua faida yake ni nini. Lakini leo tutazungumzia faida mbalimbali ambazo zinatokana na karoti, tiba pia zinazotokana na karoti, namna gani ya kujitibu kwa kutumia karoti. Kwanza kabisa karoti ni kiungo cha mboga, wakati mwingine watu wanatumia kwa ajili ya kuunga kwenye mboga. Lakini pia karoti imekuwa ni mzizi unaotumika pia kwa ajili ya kutafuna na kuleta kiburudisho. Lakini hizi ni tiba ambazo zinatokana na karoti. Kwanza kabisa karoti ukitumia vizuri inaweza ikalainisha tumbo. Tumbo lako kama linahisi hadi stomach, ukitumia karoti unaweza ukapata tumbo la msawazo, tumbo laini. Na pia inapigana na upungufu wa damu. Vitamini A ambayo ipo katika karoti huwa inasaidia kupambana na tatizo la upungufu wa damu. Kwa hiyo kama unajihisi una tatizo hilo la upungufu wa damu, unashauriwa kutumia au kutafuna karoti mara kwa mara. Lakini faida ya tatu, inasaidia kusafisha damu. Kwa hiyo wale wenye damu chafu, unakuta mtu kidogo tu ameota kauvimbe, vile vijipujipu vya hapa na pale, hiyo ni dalili za damu chafu. Unachotakiwa kufanya ni kutumia karoti, damu yako itasafishwa vizuri kabisa. Faida ya nne, inasaidia kuzuia saratani. Kwa wale wenye tatizo la saratani, I mean cancer, hasa hasa ya kansa ya ngozi, wanashauriwa kutumia juisi hii ya karoti au huwapendelea kutafuna karoti mara kwa mara, itazuia tatizo la kansa. Inasaidia kutibu vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu hulainisha tumbo, hutoa kemikali ya fiber. Fiber zilizopo katika karoti huwa zinasaidia kulilinda tumbo dhidi ya hatari ya kupata ugonjwa wa vidonda vya tumbo ambao ni ugonjwa hatari zaidi unaoathiri watu wengi zaidi. Na pia inasaidia kutibu tatizo la ngozi chunusi. Wale wenye tatizo la chunusi wanashauriwa kuchukua ile juisi ya karoti na kuipakaza sehemu ambayo ina chunusi au vipele vipele. Kwa nini? Kwa sababu hutibu tatizo hilo la chunusi. Na pia inasaidia kutibu tatizo la kibofu cha mkojo. Kuna watu wana tatizo la kibofu cha mkojo, maumivu makali wanapoenda kujisaidia haja ndogo. Tatizo hilo linatibika kwa kutumia karoti. Karoti ina kimeng'enya ambacho hutibu tatizo hilo la kibofu cha mkojo. Lakini pia husaidia kutibu macho. Watu wenye tatizo la kuto kuona mbali, watu wenye upofu giza ambao wanasumbuliwa na tatizo la macho wanashauriwa kutumia karoti. Kwa nini? Kwa sababu karoti